Katika hii dunia kila mtu ana imani yake, na wengi wana imani ambazo wanaamini zitawasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ambazo wengi huziita nuksi pale ambapo zinazidi. Baadhi ya watu hufika katika maporomoko ya maji Nhumbe yaliyopo katika hifadhi ya taifa ya Kitulo iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe kufanya utalii, lakini pia kuyaoga maji hayo wakiamini yataondolea nuksi mbalimbali zinazowakabili. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ni moja ya hifadhi ambayo ina mito mingi ya maji safi na salama ambayo hutiririsha maji kuelekea mto mkuu wa Ruaha na baadaye kwenda kuzalisha umeme katika mabwawa ya Mtera, Kidatu na Kihansi na baadaye katika bwawa jipya la Mwalimu Nyerere. Hapa tunaye Pasco Makumbule ambaye ni mhifadhi wa daraja la pili katika hifadhi ya taifa ya Kitulo, anatuelezea mengi tusiyoyafahamu. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Cosmas Mudidie.
Maporomoko ya Nhumbe ni maporomoko ambayo yanavutia sana, yana urefu wa mita 100 na yanaweza kuonekana hata ukiwa kilomita 5 ukiwa mbali katika matembezi kwenye safu za milima. Na wageni wengi wanapenda sana kutembelea maporomoko haya kwa sababu ya upekee wake na jinsi maporomoko ni marefu sana na yanaporomoka mwaka mzima. Kipindi cha kiangazi na kipindi cha masika bado maji yanaporomoka katika mto Nhumbe na imetokea kwa kivutio kikubwa sana katika hifadhi ya taifa Kitulo. Pamoja na hilo, wakati wa kuelekea katika maporomoko ya Nhumbe kuna msitu wenye miti ya asili ambayo ni mirefu sana kurekodiwa na inapatikana katika njia ya kuelekea katika maporomoko hayo ya Nhumbe. Haya maporomoko, jinsi ambavyo namna ya kuyafikia, kuna ngazi za kushuka kuingia kwenye kuweza kuona haya maporomoko. Na wageni wengi sana baada ya kufika katika maporomoko haya wanashawishika sana kuingia na kuoga kwenye yale maji wakiamini kwamba huenda wakatoa nuksi kutokana na jinsi. Hifadhi ya Taifa Kitulo ina vyanzo vingi vya maji ambavyo vinapatikana juu ya ardhi, lakini pia kuna vyanzo vya maji vingi ambavyo vinapita chini ya maji. Na kutokana na maji hayo kuna madaraja mengi ya Mungu ambayo maji yanapita chini na juu, shughuli zingine zinaendelea na hizo sehemu hazijajengwa na zipo tangia dunia ilivyoanzishwa. Lakini pia Hifadhi ya Taifa Kitulo ina uoto wa maua mengi zaidi ya 350 ambayo inapatikana Kitulo, lakini pia kuna mimea aina ya orchid ambayo zaidi ya aina 40 zinapatikana Hifadhi ya Taifa Kitulo. Lakini kati ya aina hizi 40 kuna aina tatu ambazo zinapatikana Kitulo tu na hazipatikani katika sehemu nyingine duniani. Pia Hifadhi ya Taifa Kitulo ina wanyama aina ya pundamilia, kuna swala, kuna mbuzi mawe na aina zingine za wanyama ambao wapo katika Hifadhi ya Taifa Kitulo. Pamoja na vivutio vingi, kuna maporomoko mengi sana ya maji ambayo yanapatikana katika hifadhi hii. Tukianzia na maporomoko ya Mwakipembe ambayo ni mafupi na yanafikika na njia yake ni nzuri kabisa. Lakini pia kuna barabara ya Nhumbe ambayo ina urefu wa mita 105.
Kibinadamu. Shughuli za kibinadamu
Maeneo mengi ambayo yamehifadhiwa ndani ya Hifadhi ya Taifa Kitulo yapo salama na juhudi za shirika zipo na zinaendelea kila siku kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa hifadhi, wanyama, watalii na miundombinu ya serikali kwa ujumla.
na mabadiliko ya tabia ya nchi kwenu hayaja affect kwa aina yoyote kwa sasa unavyoona kwenye uhifadhi wenu, mbuga yenyewe na hayo mambo ya maji pia.
Kwenye hifadhi.
Mabadiliko sasa ya tabia nchi ambayo sehemu nyingine yanaonekana kwa mambo ya ukame nini, kwenu huku haijawa affect chochote bado?
Hapana, yani mabadiliko ya tabia nchi kikubwa ambacho kimebadilika kwa eneo letu, kwa sababu eneo la Kitulo limebarikiwa sana maji. Kwa hiyo tofauti kubwa sana ambayo tumekuja kuliona kwenye mabadiliko ya tabia nchi ni kuwahi na kuchelewa kwa mvua za masika. Kuna kipindi mwanzoni mvua zilikuwa zinaanza kunyesha katikati ya mwezi wa 11, lakini kwa sasa hivi mvua za masika zinachelewa sana kunyesha. Kipindi cha kilichopita cha mvua zilianza mwezi wa 12 baadaye sana, ambayo ilikuwa ni kitu cha tofauti sana katika mabadiliko ya tabia nchi tulichokuja kukiona katika hifadhi ya taifa Kitulo.